Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imeshusha bei ya kuhamilisha mifugo hadi kufikia shilingi 3,000 ngazi ya mkoa na 5,000 ngazi ya wilaya kwa ng'ombe mmoja, badala ya bei iliyokuwa ikitozwa awali ya shilingi 15,000 hadi 40,000. Akizungumza na wadau wa sekta ya mifugo jijini Mwanza Agosti 17, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Elisante Ole Gabriel amesema uamuzi huo unalenga kuwawezesha wafugaji kupata mbegu bora kwa gharama nafuu na hatimaye kuongeza tija katika sekta ya mifugo.
Ningekuomba sana usaidie nawe kufikisha kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili pia kulisimamia kisiasa, lakini pia niombe marasi wote nchini kwamba twende na huu mwitikio ili tuweze kuwasaidia wafugaji wetu, na tunaamini kwamba hilo linawezekana. Sasa la pili katika hilo ni kwamba zile mbegu zile utunzaji wake unahitaji mitungi maalum ambayo lazima iwe na liquid nitrogen. Sasa na hii msikize kwa makini, mitungi iko ya aina mbili hasa. Upo mtungi wa lita 35, bei yake ni 1,750,000. Narudia, bei yake ni 1,750,000. Huo ni mtungi mkubwa ambao tunapendekeza na kushawishi kwamba kila mkoa wenye wafugaji uwe na mtungi huo, ili mbegu zitakapoletwa mkoani wawe na sehemu ya kuhifadhia, na muhakikishe kwamba liquid nitrogen inakuwepo wakati wote ili mbegu zile zisiharibike. Kilichotokea rasmi kwamba huko nyuma wafugaji walikwazika kwa sababu mbegu hii wanapelekewa, wanawekewa kwa bei hiyo ghali, lakini kumbe mbegu hiyo haikuhifadhiwa vizuri. Kwa hiyo ng'ombe akiwekewa hashiki mimba. Kwa hiyo akasema hii hatutaki tena, acheni tuhangaike na mbegu zetu za kienyeji. Kumbe Mheshimiwa Waziri alipokuwa Arusha, Luhaga Mpina, akatuelekeza makatibu wakuu kwamba tulifanyie kazi na tumpe majibu kwamba kwa nini mbegu inauzwa ghali na kwa nini wafugaji hawataki. Kwa hiyo sababu ni mbili. Moja ni kwamba kwa kweli usambazaji wake ulikuwa haujawa control vizuri, ndio maana pia watu walikuwa wanachukulia tu wanapanga bei yao, lakini wenzetu wa paid wameshatoa nao bei elekezi, lakini bado tunadhani ni ghali, maana unakwenda mpaka 15,000, 20. Sisi tunadhani kama serikali tukiingilia tufanye hivyo, wale wakiamua kufanya kwa njia yao sawa, lakini huu mkondo wa serikali tungependa ufike kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo sasa utunzaji ukiwa mzuri katika ngazi ya mkoa na halmashauri ziwe na ile mitungi midogo ambayo ni lita 3. Sasa huku kwenye lita 35 unaweza ukahifadhi mbegu 10,000 mpaka 12,000, ni nyingi sana. Na ule wa lita 3 inaweza ikahifadhi mbegu mpaka 1,000, bado tunadhani ni nyingi, na kwa vile zitakuwepo mkoani tunadhani kwamba haitakuwa ni tatizo, na kwa kuwa tumekubaliana kwamba mkoa unapohitaji mbegu mkisha lipia naye kwa gharama ile, usafiri sisi tutashughulikia uweze kuja mpaka mkoani. Kwa hiyo tunaomba sana na wewe usaidie hilo. Kwanza wahimize wakurugenzi wafahamu, wale ambao nitakwenda kwenye halmashauri zao nitawaeleza, lakini kwa nadhani wewe ukisaidia hilo itakuwa ni jambo la maana sana. Tunachoamini sisi ni kwamba tukiweza kubadilisha mtizamo wa ufugaji ukawa ni ufugaji wa kisasa, tutaweza kuelekea vizuri kwenye uchumi wa viwanda, na lengo letu ni kwamba hawa wafugaji waanze kufaidi zaidi ufugaji wao, ili mfugaji amfaidi labda afaidi mifugo badala ya mifugo tu kufaidi mfugaji. Ifike mahali huyu mnyama awe anamlinda huyu mfugaji, kwa sababu bado sasa hivi tunadhani kwamba hali sio nzuri. Kwa hiyo tunadhani hilo tutalifanya na itawezekana. Sasa nije kwenye hilo la gharama ya mitungi.
Ili kuwezesha huduma hiyo kuwafikia wafugaji kwa urahisi, Katibu Mkuu huyo amemwagiza makatibu tawala wa mikoa yote nchini kuhakikisha halmashauri za mikoa yao zinanunua kifaa maalum cha kuhifadhia mbegu. Mtaalamu mwandamizi kutoka kituo cha kuzalisha mbegu cha NAIC kilichopo Usa River wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, Barongo Filbert, amewahakikishia wafugaji watakaohamilisha mifugo yao kupata ng'ombe bora na tija zaidi kulinganisha na mifugo ya asili.
Kwamba kwa dume zile mbegu kuwa NAIC na zikaje kama mbegu huku, Basi zinasambaa kwa ubora na wepesi zaidi kuliko vile ambavyo tungetumia dume.
Kwenye nyama.
Kwenye nyama tunagundua kwamba tunapotumia haya madume ambayo ni kama Boran, kuna Simento, nina picha zake nitawaachia hapa, hizo picha mtaweza kuona wenyewe. Kile kidume kinazaliwa kikiwa na uzito mkubwa sana, mpaka kilo 60, mwingine 45 mpaka kilo 60. Kwa hiyo ukimpa maziwa alafu ukampa lishe nzuri, huyu dume ndani ya miaka miwili unamuuza akiwa na uzito wa zaidi ya kilo 450. Lakini ukiangalia wale ng'ombe wa asili kufikisha kilo 450 na miaka 9 pale kwako hajaondoka.
Mfugaji Albert Kasa kutoka wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza ameiomba serikali kuhakikisha mbegu hizo zinapatikana na kuwafikia wafugaji kwa bei elekezi na kwa wakati.
Na ndio nilikuwa naomba serikali i make sure kwamba kweli ili zoezi linakuwa endelevu, kwa sababu tunaweza tukaondoa madume alafu kesho ng'ombe yuko kwenye joto, unaenda kutafuta mbegu na kuambiwa kwamba mbegu hazipo. Na wakati mwingine mimi nakumbuka kuna kipindi nilihudhuria pale kama miezi mitatu mpaka nikabidi nikatafute madume ambayo si sawa sana. Sasa hili ombi letu kubwa ambalo tunaomba kama wafugaji kwamba uhakika wa mbegu uwepo. Hilo likifanikiwa, naamini kwamba tutafanikiwa.
Mkoa wa Mwanza wenye wakazi zaidi ya 2,900,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2002 unakadiriwa kuwa na zaidi ya ng'ombe 1,175,000. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.